Miaka 30 iliyopita SAUT ilikuwa ikiitwa Nyegezi Social Training Institute. Mwaka 1992 utakumbuka kuwa mwaka wa mapinduzi ya kisera. Ni mwaka ambao mimi binafsi ninaukumbuka wakati huo nikiwa ni mkurugenzi wa elimu ya juu na Mzee Mkapa alikuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu. Hiki ni kipindi ambacho kilikuwa na mazingira mawili magumu kwenye sekta ya elimu nchini, na haya yalikuwa mtihani kwa hayati Mkapa juu ya namna atakavyoleta mabadiliko kwenye sekta hii ya elimu. Eneo la kwanza lilikuwa ni kuhusu sera ya uchangiaji wa elimu ya juu. Hili lilikuwa ni mtihani kwao, mtihani kwa hayati Mkapa, mtihani kwa Mzee Mwinyi, mtihani kwa serikali na mtihani kwa Chama cha Mapinduzi, kwani ndiyo kwanza mfumo wa vyama vingi ulikuwa unaanzishwa na joto la siasa lilikuwa mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, sera hii ya uchangiaji wa elimu ya juu haikukubalika kwa wasomi wa chuo kikuu na wazazi pia. Ilimlazimu kaka yangu Mkapa, wakati huo akiwa waziri mwenye dhamana ya elimu ya juu, kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kuwashawishi wasomi wa Mlimani kukubaliana na sera ya uchangiaji. Ukumbi wa Nkrumah wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ulijaa wasomi, vifua vikiwa vimewajaa kwa hasira, lakini ustadi wa hayati Mkapa kwenye kusikiliza na kujibu hoja kulifanikisha kuzima fukuto kali la kuigomea serikali ya uchangiaji, sera ya uchangiaji, na leo hii wote ni mashahidi jinsi sera hii ilivyotanua wigo kwa vijana wengi kusoma vyuo vikuu. Eneo la pili ilikuwa ni namna ya kuwashawishi sekta binafsi kuwekeza kwenye utoaji wa elimu ya juu nchini.
Tukisema asante sana Mzee Msekwa. Mungu akitupa uhai mwakani tutakutana kwenye Jubilee ya miaka 25 ya chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote, wengi watajiuliza kwa nini SAUT inamwenzi Mkapa. Kwanza, tangu akiwa waziri mwenye dhamana ya elimu ya juu, alikuwa na maono juu ya uwepo wa sekta binafsi kwenye uendeshaji wa elimu. Maono yake yalipewa nguvu kubwa na utayari wa kimaono na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, ambaye wakati huo alikuwa ni rais wa jamhuri yetu, rais wa awamu ya pili. Pili, alipoingia madarakani mwaka 1993, moja ya kazi kubwa alizofanya ilikuwa ni kuhakikisha sekta binafsi inawekeza kwa kujiamini huku serikali ikiwahakikishia usalama. Aliwapatia maaskofu wa kanisa Katoliki ardhi hii tuliyopo hapa, ambayo ilikuwa ni chuo cha kilimo cha Nyegezi. Akawapatia Baraza la Maaskofu, Baraza la Waislamu BAKATA, eneo la chuo cha TANESCO cha Morogoro, ambapo leo hii ndio chuo kikuu cha Kiislamu cha Morogoro. Akawapatia Waanglikana majengo ya shule ya wavulana ya Mazengo, ambapo ndipo kilipo chuo kikuu cha Mtakatifu John. Mengi ameyaandika kwenye kitabu chake cha Maisha Yangu Kusudio Langu, na kinapatikana hapa nje, kinauzwa hapa nje. Hayati Mkapa tatu alipokuja hapa mwaka 2001 akiwa rais, aliahidi kabla hajaondoka vijana wanaosoma vyuo vikuu binafsi waanze kupata mikopo kama wenzao walioko vyuo vikuu vya umma. Huwe unasoma chuo cha serikali, mwaka 2005 kabla hajatoka madarakani, vijana wa vyuo vikuu binafsi wote wenye sifa wakaanza kupata mikopo kama wenzao waliokuwa kwenye vyuo vya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, SAUT ilikuwa na jumla ya wanafunzi chini ya 400 kabla hayati Mkapa hajaamua kubadili sera ya utoaji wa mikopo ya elimu ya juu. Leo tukiwa tunamkumbuka hapa SAUT ina wanafunzi zaidi ya 16,000. Na haya ndiyo matokeo ya maamuzi ya hayati Mkapa. SAUT inatambua mchango wa hayati Mkapa katika kukua kwake, na leo imeona izindue rasmi kigoda cha uprofesa cha Mkapa ambacho kimsingi kitajikita zaidi kwenye tafiti na mafunzo. Ndugu zangu, najua wageni ni wengi, lakini nimalize kwa kuwashukuru wote kwa ushiriki wenu. Nishukuru sana benki ya NMB ambao hayati Mkapa ameisimulia vizuri kama moja ya mafanikio ya sera yake ya ubinafsishaji. NMB wametusaidia sana kuwezesha kongamano hili. NMB, asante sana. Nawashukuru pia Mkapa Foundation. Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya maandalizi ya kongamano hili, lakini pia kuwezesha kongamano hili. Asanteni sana. Naishukuru sana kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola kwa kutusaidia. Najua Mzee Gachuma ndiye aliyetoa wazo Lakini pia tupo katika hatua ya mwisho ya kusaini mashirikiano na shirika la utangazaji la Zanzibar hivi karibuni, Zanzibar Broadcasting Corporation. Hii itatanua wigo wa mashirikiano na wenzetu kutoka Zanzibar ili nasi tupate nafasi ya kujifunza zaidi kuhusu uchumi wa buluu. Tupo huku Mwanza, tuna ziwa Victoria, lakini tunaujua uchumi wa buluu. Wenzetu kutoka Zanzibar, tukishirikiana nao tutakuwa katika hali ya kuweza kufahamu kwamba uchumi wa buluu si kitu kinachozungumzwa tu, lakini unakwenda chini hata kwa mwananchi wa kawaida aweze kuelewa, uweze kumwezesha aweze kufanikiwa kupata mafanikio yake kiuchumi. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza na serikali ya mkoa. Bila wao kutushika mkono, labda tusingekuwa hapa leo. Asanteni sana serikali ya mkoa wa Mwanza. Niwapongeze pia wote mlioshiriki kuandaa na kufanikisha hili. Star TV kwa muda mliotupatia kuitangaza kongamano hili, lakini pia chombo chetu cha SAUT, Radio SAUT na SAUT Digital, ambavyo vyote vinarusha hivi sasa moja kwa moja matangazo haya. Nishukuru uwepo wa Tanzania Broadcasting Corporation TBC ambao tunashirikiana nao kila wakati kwa mambo kama haya. Wote kwa nafasi zenu mkiwemo SAUT alumni, karibuni sana SAUT. Tutafakari kwa pamoja juu ya sera, maono, dira, mitazamo na falsafa za kiuongozi